Ufanye sasa, na naomba ufanye kwa ratiba ya uongozi huu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Usije ukasema kwa nini analazimisha. Alikuja kushukuru kule ofisini kumshukuru Mungu, lakini nasema mambo yawe kushukuru kwa wengi yana nguvu na upako wake. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sikuwa nimejipanga, ila nina shukrani na ninamshukuru Mungu. Yaani hata kwenye wimbo niliona nikitoka hapa mbele sitacheza kwa uhuru kwa sababu nitatakiwa niende kwenye step, nilibaki kule nyuma. Ndani yangu nina shukrani. Tunamshukuru Mungu, familia yetu imebarikiwa kupata usafiri.
Amen.
Na si kwamba tulitoa kwa sababu tuna kitu ambacho kinakuja, hapana. Baada ya kutoa tukaona kwamba kuna ulazima wa kureplace pale tulipotoa, na Mungu ametubariki kwa kiwango kikubwa. Labda niwashuhudie tu, ukiwa una tabia ya kutoa, toa kile kitu unachokipenda, kwa sababu kitakuja unachokipenda zaidi. Watu tumekuwa tuna tabia, hata nguo anasema ngoja nitoe hii nguo kwa sababu inanibana, ngoja nitoe hii nguo kwa sababu sivai. Mtu akitaka kitu kile unachokipenda mpe kile kile. Katika kumpa unasikia raha, alafu kuna vingine vingi vinakuja. Mungu ametubariki. Kuna gari ile pale nyeupe, niseme ni ya kwangu kwa sababu mume wangu ana tabia, chochote anachokipata huwa anatamani mimi nitumie.
Amen.
Kwa mfano kama leo anasema hii gari mtakuwa mnaenda nayo kanisani, mtakuwa mnaenda nayo huko, ila uchochoroni usipite kwa nature yake.